Hey people. We are back again with another episode of the Raw Talk KE. And I'm joined by two very beautiful ladies. Last time tulikuwa na wao and I promised you they are going to come back. Now, they are going to introduce themselves na watatuambia what they do for a living and then watatuambia wao ni kina nani. Welcome, my best.
Okay, so hey guys, it's your girl Njeri B underscore Njeri underscore B. I am a YouTuber and I am also an influencer. So guys, you can stalk me on my IG page at underscore Njeri underscore B and also on my YouTube channel. Kindly don't forget to support me pale. Go subscribe, like the videos and also share with your friends. Underscore Njeri B.
Awesome. Next.
Hi guys, it's your girl Sherindongo. I'm a YouTuber. Make sure you go and subscribe at Sherindongo. Yeah, that's it.
Ah, awesome, awesome, awesome. Now, topic ya leo, it will not be so nini different from last time.
Yeah. Last time, sure.
Last time we were talking about what turns you off.
Turns off, yeah.
Now, today we are going to discuss with about the opposite of it.
Mm-hmm.
Ah, so, what turns you on during sex?
Mm. You on.
Yani mkinyanduana, ni nini hiyo inakufurahishanga una feel yes? Eh, ukikutana na boy una feel wow, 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 this is the guy that I wanted.
Ameniua. Wow.
Yani the first, unajua for us before I ask you some questions,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
for us, for me I normally say that first impression is very important.
Sure.
But kuna zile vitu first impression inaweza kuwa iko fiti, but after that ni nini hiyo uanga ina turn mtu?
Mm-hmm.
What turns you on?
Okay. So when you say turn on, do you mean after? Okay, before, as in ukijiprepare kwenda ku have sex ama after mshakaingia?
Aha, tuseme mshapatana, alafu mko pale, mko karibu, ashakukatia, mshaingiana, mshaanza sasa,
Mm-hmm. Ah, oh.
Oh, okay.
mko karibu sasa kwanza kusmash. What turns you on?
Mm. Oh. Tunaanza na mimi?
Tuanza na wewe.
Wow, so my turn on, the very first thing my turn on. Unaona kuna kale ka moment unaendanga pale jikoni kupika and then before upike, yani anakuja tu nyuma, yani bana.
Ah, oh.
You unarada as in, oh God. Anakuja tu anakushika waist alafu anaekelea shingo hapo.
Eh, so hiyo ni akina Alejandro. Sasa watu maboy wa Murang'a wataweza aje?
Turn on. Actually, by the way, I've met, nimeshaipatana na mtu kama huyo and alikuwa tu sawa, alikuwa tu vile.
Na usinidanganye ati ni Mkisii ama Wakikuyu ni romantic hivyo?
I'm Kikuyu, apia Kikuyu. Vibaya, vibaya.
Eh, huyo naweza taka kumuuliza hizo tips ni gani?
Date Kikuyu.
Ai.
Date Kikuyu, that's my first turn on by the way. Napendanga tu yani.
Yaani mtu ako romantic amekaa in a very nice way, amecall.
Si ndio?
Na sasa hizo ni wewe unapika ama ni yeye?
Imagine.
Wewe unampikia?
Nampikia, sasa nampikia, imagine.
Okay. That's a turn on.
So anakula tu sapa mbili yani.
Ah, nakula
So anakula mpishi na anakula chakula.
Na anakula bas.
chakula.
Okay, sasa tuendelee. What about you? What about you?
Okay.
Nimekufeel. Najaribu kupractice hiyo nione kama itakuwa turn on on my
Okay.
Yeah, please do, please do.
pande yangu eh. Tuone.
Okay, another turn on ni okay, tuseme uget kulearn body yangu. Si like okay tumejuana, tumekuwa tukiongea and all that. Like usirush into it. Kai kitu nilikuwa nikupee, nitakupea.
Okay. Okay.
So like get to learn my body, ujue kuna mahali tu nikimshika anafanyanga hivi, unajua kitu kama hiyo
Oh, okay.
So whenever a guy touches some part of your body, it's a turn on.
sasa. Yeah. Yeah.
Wanga inakuturn on. Kuna watu, hey,
Mbaya sana.
Kuna vitu zingine tu ni turn on, unajua.
kuna time nishashika dem ananiambia si hapo. Si hapo.
Wow.
Eh, usishike hapo. Sasa nikashindwa turn on ya.
Wasichana.
So ndajuaje
Eh,
Eh,
ni boobs wanga una feeling ukatana ama ni kulingana na reaction yako?
utajua tu.
inalingana na reaction by the way.
Sasa ndo nasema umake sure una get kulearn mwili yangu ya body language ya.
Body language, eh, sure.
Ai, mimi turn on zangu ni mingi. Mimi kwanza ukipiga nduru pale hivi tutaelewana.
Hiyo ni turn on.
Lazima ushangilie.
Najua unafanya kazi.
Shangilia Ronaldo, eh? Anachenga na eh? Ndio hiyo, lazima ushangilie, unaona?
I know the feeling. I know the feeling.
Usiposhangilia you have to cheer the player for him to score.
Definitely. Mm-hmm. Mm.
Lakini unakuta most of the people are like umenyamaza tu hapo unashindwa kwani huyu mtu ni bubu.
Umenyamaza tu kama maji.
Unaona?
Bana, si ndio?
Na ukimkuta na beshte yake hadi alikuwa anakuambia nini nini, lakini ikifikia ni pale ako very down.
Lakini si labda at first alikuwa anaogopa, labda hamjazoeana vizuri.
Kama unasikia vizuri si una shout.
Lakini
Ala.
People are different.
kuna venye mna shouting mnatu enjoy.
Mna fake, mna fake.
Definitely, definitely.
Unakuta mtu na ni uongo.
Lazima tu fake. We must fake these things. Eh?
Zingine zinakuanga uongo. Okay, why do you feel?
Eh.
Kwa nini mnatudanganyanga ati?
Si ndio usikie vizuri ala?
Alafu hujasikia.
Ona unafanya kazi.
Okay, sasa zile unanifekia hivyo unakuanga ukifeel poa.
Eh, mi sijai fake by the way. So, what should I fake?
Kwa nini una influence watu wengine? Unajua Wakenya pale wanakuwatch. 42 million Kenyans are watching you.
Are watching me.
Unawadanganya, unawaambia ufake.
Okay, you can fake by the guys. You know why?
Okay, mali watu wetu. Mimi naweza.
Self esteem unapea.
Unajua the moment uta fake, the moment uta fake huyu boy atakuacha labda. Na wewe utajuaje nimefake?
Okay.
You just answer me, utajuaje nimefake?
Si utaniambia umefake venye tu umesema sasa ufake.
Ah.
Ah, dem hawezi kwambia amefake, hakuna.
Hakuna vile nitakuja nikwambie yenyewe nilifake azi.
Eh, nilifake.
Ah ah.
But nini, making love is a two-way thing.
Tuwezi, hatuwezi sema hivyo.
Mhm. Yeah.
You get satisfied, I get satisfied. Unaona?
Mhm.
Unajua kuna mtu anaweza toa, anaweza moan ile genuine moan.
Eh.
Lakini kuna mtu pale ana moan unaona hii ni uongo kweli. Unaona? Kuna mtu anafanya venye aliona pale, kuna movie fulani alikuwa na watch. By the way, watu msi watch porn.
Sana try na wewe.
I don't, please.
We are not promoting pornography.
We ain't.
We are just talking adult stuff.
Sure.
So mambo ya porn hapa ni X.
Hapa ni sasa.
Unaona? So ndio nasema hivi, we are try to nini watu wasianze kusema oh nini nini, but what I'm saying is kuna mtu anaweza moan ndio akufurahishe na kuna mtu mwenye anaweza moan a genuine moan.
Oh, genuinely.
Unaona?
Eh.
So for you a turn on is when a person ana discover body yako.
Mm.
Anajua.
Mhm.
Eh.
All our married couple out there, lazima ujue mwanaume wako ama mwanamke wako ni wapi
You get to know your partner.
Eh.
anaguzangwa. Kuna watu wanapenda kunyonywa, eh?
Eh, vibaya sana.
Unaona?
Vibaya sana.
Kuna watu wanapenda, ni kweli. Kuna watu wanapenda, watu wanapenda.
Si ndio? Eh, kuna watu wanapenda kunyoa.
Lakini kuna mtu mwingine it's a turn off.
Achana.
Mm.
Ukimguza hivyo anaanza kusema yak.
Ah.
Unaona?
Mm.
People are different, unaona?
So what are you doing? Eh, people are different.
Sure.
So for me, mi lazima unifanyie hiyo kitu ndio nifurahi.
Mm.
Mhm.
Mimi napenda. Na 90% of men in Kenya
Hakuna. They do love,
Wanapenda.
wanapenda, wanapenda.
eh, si eti. Eh.
Shika hiyo kitu, cheza nayo. Unaona, si ume, msiume.
Cheza bro. Zungusha.
Msiume, msiume.
Eh,
Unaona? But me for me, turn off zinakuanga, turn on zinakuanga mingi.
Mhm.
Lakini kupata mtu mwenye anakuunderstand venye tunawaambia, it's very hard.
Mm.
Ni ngumu sana. Na for a woman to stay for long with their, as in for a woman to get married and stay together in that marriage, lazima waelewane, lazima u understand the language like you've said, lazima mtu akuwe very romantic kitchen wapi.
Ngumu. Mhm. Mhm.
Lakini kuna upuzi mnatufanyisha siku hizi.
Eh.
Eh, gani?
Sema babe, kama unanipenda nifulie nguo, as in okay.
Nonsense. Me, I can't allow my guy. Woo! Bwanangu ama boyfriend yangu ni wangu.
Na kanapkin hivi.
Hata akikuja, hata sitaki kujua ametoka wapi. Ukuje na nguo zote chafu, I'll just wash for you.
Ah, wow.
Why? Because nakupenda.
Eh.
Siwezi, hakuna venye utaniacha kweli, niache ati mwanaume wangu akuje anioshe vyombo kwenye ametoka, una get? Na mimi nikienda kwake atanifanyia hizo vitu, una get? So we have to treat our, unajua tunaambiangwa wababa ni watoto. So we just take good care of you as in we pamper you.
But they're like babies. That you call us babies.
Si ndio? Bas.
Au unakutanga babe na mimi nakuita babe.
That's the point.
Unaona? Okay. Okay, iko hivi. Iko hivi. Mi na feeling most of the time when they are dating wanakuwa wako very romantic.
Mm.
But once wamepata watoi wanaanza ku lose taste of each other.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
What normally makes these people wakuwe wana lose taste of each other ina turn off. Turn on inapoteleanga wapi na kuwa sasa turn off?
Mi bet ni mtoto.
Ni mtoi.
Mimi kwangu.
Ah, si mtoi. Unajua when you get a baby, inakuanga ni kama umepata blessing and you're not supposed to get lost in that relationship.
Mhm. Mhm.
Mm.
Kwanza inafaa kuwa bring together. Turn off, me as a man I can tell you, mali ni ulikuwa unani turn on, alafu unaenda kuanza kuni turn off.
Mhm. Uh-huh. Oh.
Inakuanga ile time unanyonyesha mtoi, alafu unakuja kulala kwa bed kama hujaoga, unaanza kunuka mtoi, unaona?
Mhm. Itakuwa tu tano
So na ni turn off hiyo side.
off, eh.
Lakini turn on inafaa, it's supposed to be when you nyonyesha that kid, when you breastfeed the kid, unaoga vizuri, unakaa kama ule dem nilimeet.
Eh, bas.
Unaona?
Lakini I guess pia kwa relationships and all that mnafaa kuwa open. Like kama unaona kitu moja, kitu imeenda off, unamwambia yenyewe you need to do this and this. Like usikuwe tu unamjudge ama kitu kama hiyo, muongee, like talk, eh.
Okay.
Be free.
Talk things out.
Mimi sitawaficha, mimi mguu supu ni turn on.
Mm. Wow, guys, just like mine.
Miguu supu za dem.
I'm joking, guys.
Mimi zinanibebanga.
Eh.
Me, leave alone us.
Miguu. Eh.
But nice thighs.
Miguu. Oh God.
Dem amevaa tu fit, ndio huyo anatembea, ndio anatembea. Akue tu aje.
Mhm.
Na ni mke wangu anatembea tu kwa nyumba, anani turn on.
Hey, wow.
It's a turn on for me.
Eh.
No.
Bora tu uko poa, hata heri ukae tu vizuri, miguu zako nizionange, tunaweza ishi na wewe kwa nyumba sana.
Miguu tu.
Naona I love sexy nini?
Miguu tu.
Is it legs?
Mhm.
Sexy legs
Mhm.
Eh, sure.
plus thighs. Unaona?
Eh, mm.
So what you dress How you dress, it's a turn on to me.
Inamata pia. Sure.
But kuna venye unaweza vaa ikuwe turn off kwangu.
Definitely.
Unaona?
Mm.
So also, mi kuna vitu zingine, okay, it may sound weird to you, but mimi shouting earrings wanga zinani turn off.
Mm-hmm. Shouting earrings.
Is not a turn on. Unaona nyinyi mmevaa earrings ziko, mi napenda earrings kama ni red colors ni sizipendi.
Tule tudogo. Mm-hmm.
Mm.
I love a turn on to me is earrings that are zinakaa. Unaona this nini?
Mm-hmm.
Oh, ushani turn. Ushani turn on.
Wow.
Already ushani turn on. So napenda dem akona sipendi hizo nini vitu ziko exaggerated
Yeah,
Exaggerated.
ama unaona black, grey, even colors.
I know. Mm-hmm.
Mm-hmm.
They do matter.
Colors can turn me on or can turn me off. Unaona?
Oh, sure.
For me colors matters a lot. Unaona?
By the way. Mm.
Mm.
Because when you wear shouting clothes, it depends unazivaaje.
Eh.
Unaona?
Wapi? Eh.
So ladies out there, you should know how to handle your nini, your men. Venye wanavaa na venye wana behave kwa nyumba ina depend kama huyu mtu atakuacha.
Mm.
Ushaingia, ushaanza kuchat na chali alafu anakuambia mimi usiniongeleshe tuliachana. Ushaikuta mtu anajidate?
Eh, wa baba.
Eh, eh.
Kai, Nairobi.
Wababa ni wabaya. Sisi wababa huku nje tumeharibu kila kitu.
Eh, wabaya vibaya sana eh.
Unaona? So what is that turns you on?
It turns me on. Eh, mimi style.
Style.
Eh. Bro, style. Acha nikwambie.
Gani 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 unapenda?
Nitachoma.
Unapenda gani hiyo? Gani hiyo unapiga hapo unafurahi?
Usichome.
Nitachoma, lakini siwezi choma.
Lakini sawa.
Lakini pia style humatter.
Yeah, style no matter.
Hakuna venye tu nitakaa kwa kitanda kama skeleton. Ati nimelala tu hapo kama skeleton, una get?
So kuna venye mguu itainuliwa ufurahi.
Eh, kuna venye mguu itainuliwa, kuna venye nitageuzwa, yani mara kaa saba hivi. Style to me.
Kasi nyinyi mnafanya mnatuambia mmechoka sasa tuendelee.
Eh, hakuna mambo na kuchoka hapo.
Unajua it's good to be adventurous. By then I get point yako.
Mhm.
It's good kama ni hii mguu unainua hivi.
Bana.
Lazima uonyeshe mwanaume wako, na enjoy. But the problem is lack of communication.
I'm enjoying.
Mm.
If you don't communicate during sex, ile time unakulana lazima muongee.
Mm.
Unasema ni aje babe, mi sipendi hiyo style yenye unanipatia.
Hiyo hapana.
Hapana.
Sifurahishwi nayo. Sifurahishwi nayo. Unaona? Mimi nipiganga kama doggy style, piga doggy style.
Eh, vibaya.
Unaona?
Na usijaribu maneno.
Na style ziko mingi. Unaona? Kuna watu tu wanalala hivi missionary hadi asubuhi.
Eh. Bas, actually hiyo ni turn off kwangu.
Unaona?
Unafaa kugeuzwa.
Ugeuze uke.
Eh, mi nigeuze, rarua hii
Geuza.
Aha.
kitu.
Turn on kwako ingine.
Okay, another turn on ni kai. Okay, turn on nyingine ni licking ama ni nini?
Eh, licking.
Eh, licking ni turn off. Hakuna vile.
Share man, share, share. Tulimi tembee.
Ah, ushasema, ushasema.
Hey! Ulimi tembee.
Ushatuongezea siku ya time hapo.
Producer wetu atatuongezea time. Msitukatizie hizi kitu inaenda kuwa interesting sana. Tuongezee dakika kidogo tu.
Eh.
Msitukatize, msitukatize. Our director, don't. Nini hii topic ni interesting sana.
Ni interesting sana.
Now, hiyo part ya kunini ya kulick.
Mhm.
Vibaya.
Do you do the same to him?
Of course.
Okay.
It's supposed to be a two-way thing.
Two way thing. Mm.
You do it, I do it. But kuna mademu hapendi pia.
Eh, exactly.
Mi sikuwa napenda kitambo by the way.
Eh, kuna mademu wapendi.
La ulijikuta ushaanza. Okay, it's a very interesting thing, eh?
Eh.
But inategemea nani anaifanya, nani anaifanya na anaifanyaje.
Na naifanya aje?
Unaona?
Eh, vile
Vile
Juu when you're playing, when you're really kitu inaitagwa when you're doing this foreplay, it's supposed to be something yenye manze na bonga hadi na salivate.
exactly.
Hizi vitu zina it's supposed to be something that is making as in dem feel like ako heaven.
Ah. Mhm. Eh,
Mm.
Unaona?
exactly.
But kuna mtu akulambalamba tu, unaona?
Unaweza tu ni kama analamba sahani ya vyombo.
Ndio hiyo sasa. It's supposed to be something that is making udema feel like I should do the same to him.
Tuseme. Si ndio?
Si ndio?
Eh, yani hadi naifeel, unajua.
Mm. Definitely.
You play with the clit. So the most sensitive part kwa woman inakuwaga clit ama inakuwaga ama ni wapi unaweza lamba tu kila mahali na ufeel fiti.
Eh, mimi matiti bro.
Nyonyo.
Eh, vibaya sana.
Obvious. Najua yako ni pussy.
Yeah, definitely.
Ah, okay.
Ashasema huyo.
Yeah, so for licking, nini sex position ziko mob.
Mhm.
Nini ingine? Anything else? Anything else?
Anything else? You have something else to say?
Anything else? Anything else?
Labda utuambie before we digress.
Ziko mob ni venye
Eh, hata eh.
Yeah.
naona time yetu inatukimbiza sana.
Mhm.
We will host you next time. And these people who are married out there, tunaweza waambia hivi, just understand your man's language and also understand your woman's language as a man.
Your partner. Mhm.
Until next time, same place, different guests, and don't forget to subscribe to their YouTube channel, which is
So much. Njeri B underscore Njeri underscore B.
your IG is,
Underscore Njeri underscore B.
Kila mahali Facebook.
Underscore Njeri underscore B.
Awesome. And you?
Kila mahali Sherry Ndongo.
Sherry Ndongo, Sherry Ndongo, kila Facebook, Instagram and Twitter, kila place.
Twitter, all places.
Eh.
Our YouTube channel is Raw Talk KE, Facebook Raw Talk KE, Instagram Raw Talk KE. Don't forget to subscribe, comment, and also like. What you want us to discuss about it next time, comment tu hapo chini kwa comment section, then we'll catch up. Bye.
Bye.
Bye.